Kuna swali ambalo laulizwa na vijana wengi na baadhi ya mashehe wengi, nishaona swali kama hilo likiwa linaulizwa katika nchi tofauti tofauti mbalimbali. Nami ningependa uchangie au uelezee, ulifahamisha jambo kama hili. Jambo lenyewe ni kwamba ni Ijumaa ya pili sasa hatujaswali kwa sababu ya janga la corona linaotufikia mpaka sasa. Ijumaa ya tatu ya karibia sahihi. Je, Muislamu ambaye atakayekuwa ameacha Ijumaa tatu, vijana hao wanasema na kujua kwa kupitia hadithi sharif inayosema mantaraka thalatha jumain, mwenye kuacha Ijumaa tatu tahawunan biha, hali ya kudharau, tabaa Allahu ala qalbihi, Mwenyezi Mungu humpiga muhuri kwenye moyo wake. Je, mtu kuacha Ijumaa tatu itakuwa Mwenyezi Mungu atampiga muhuri? Je, mtu kama huyo atakuwa kafiri mwenye kuacha Ijumaa tatu?
Katika siku hizi.
Naam, katika siku kama hizi, kwenye janga kama hili, tukaribia Ijumaa ya tatu sasa, na kupitia hadithi hii inayosema mantaraka thalatha jumain.
Naam, nimekupata vizuri. Naam, kusema kweli ni kwa hiyo hadithi ambayo umeisoma ni hadithi sahihi, na nakumbuka ni hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi na Imamu Nasai na Imamu Abu Daud, na hata kuna hadithi nyingine ambazo nyingi tu zimekuja na ni sahihi ambazo zimefanana na hadithi hiyo, kama hadithi iliyopokewa na Ibn Majah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man taraka aljumaa, yeyote ambaye ataata kuswali Ijumaa thalathan, mara tatu, min ghairi dharuratin, pasina dharura yoyote, tabaa Allahu ala qalbihi, basi Mwenyezi Mungu atampigia muhuri juu ya moyo wake.
Naam.
Na katika hadithi nyingine pia Mtume Muhammad akasema man taraka aljumaa, mwenye kuata Ijumaa, kuswali Ijumaa, thalatha marratin mutawaliyat, yani Ijumaa tatu zenye kufuatana, ya kwanza, ya pili, ya tatu, min ghairi dharuratin, pasina dharura yote, tabaa Allahu, Mwenyezi Mungu atampiga muhuri ala qalbihi, juu ya moyo wake.
Naam.
Hizi ni hadithi tatu, ni hadithi mbili ambazo zimefanana na hadithi yako ambayo umeizungumza, kuonesha kuwa ni kweli Muislamu ikiwa ataacha Ijumaa tatu zenye kufuatana, basi atakuwa ni mwenye kupigwa muhuri katika moyo wake. Na wanachuoni wakatuambia wengine kuwa hata zisifuatane zile Ijumaa tatu, hata kama hazikufuatana, ikisha kuwa wewe umeacha Ijumaa tatu, basi utakuwa ni mwenye kuingia katika wale wenye kupigwa muhuri.
Naam. Naam.
Lakini kusema ukweli, jawabu la swali lako, jawabu la swali lako nafikiri litatoka katika hizo hizo hadithi tulizosoma.
Naam. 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 Naam.
Nafikiri twaona kuwa hadithi uliyosoma wewe yasemaje? Man taraka thalatha juma'in tahawunan biha, si yoyote ambaye akiata tu kuswali Ijumaa wiki tatu tayari yeye ni mnafiki, ashapigwa muhuri katika moyo wake.
Thalatha jumain tahawun. Naam. Naam.
La, bali tahawunan biha, kwa ajili ya kudharau.
Naam. Naam.
Na kudharau yenyewe iliyozungumzwa hapa sio kudharau ile kusema leo ni Ijumaa ukaambia twende ukaswali Ijumaa, ukasema haya Ijumaa gani hiyo? Kudharau hivyo, ukidharau namna hiyo moja kwa moja wewe utakuwa ni kafir.
Naam.
Lakini tahawunan biha iliyokusudiwa hapa, kama wanavyosema wanachuoni wetu, ni kuwa ni mtu ameacha kwa ajili ya uvivu.
Naam.
Ijumaa yaendelea, hayya ala salati, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, wewe ukawa waendelea na shughuli zako, waendelea na kazi zako.
Naam.
Ikipita Ijumaa tatu kisampuli namna hiyo, basi bila shaka wewe utakuwa ni katika wale waliopigwa mihuri katika mioyo yao, katika wale munafiqin.
Naam.
Lakini si mtu yote, kwa sababu lau kama ingelikuwa mutlaq ya mtu kuwata Ijumaa tu zikifika tatu tayari ni mnafiki, basi ingelikuwa msafiri pia naye ni mnafiki, mgonjwa angelikuwa ni mnafiki, wanawake ambao wao hawakuwajibika, hawakuwajibishwa kuswali Ijumaa ingekuwa wanafiki.
Mnafiki, mgonjwa, wanawake. Naam.
Lakini la, utaona kuwa mgonjwa ameruhusiwa kuacha Ijumaa si tatu tu, zaidi ya tatu.
Naam. Msafiri.
Msafiri ameruhusiwa, halikadhalika wanawake, na halikadhalika sisi katika janga kama hili tutaingia katika hao hao, tutakuwa tumeruhusika kwa sababu hatukuacha kwa madharau.
Naam. Naam. Wanawake. Naam.
Na kuonesha kuwa hatukuacha kwa madharau.
Naam.
Abedi, nafikiri hili hata wewe unaliona kwa macho yako wakati tunapomaliza kuadhini, kwa sababu tukiadhini mara nyingi hujifungia mlango.
Naam. Naam.
Kwa nini tujifungia mlango?
Kwa sababu watu wasipate kuingia.
Watu wasipate kuingia, wanakuja watu wakisikia adhan, hata tukawaambia sallu fi buyutikum, hawalisikii hilo kwa ile shauku walionayo ya misikiti na shauku walionayo ya majumba Mwenyezi Mungu, wanatoka hivyo hivyo wanakuja mpaka msikitini.
Naam.
Imebidi mpaka tukiadhini tufunge mlango, na tukifungua mlango baada ya adhan utakuta watu wamejaa,
Naam. Watu wana hima ya kuingia kutaka kuswali.
wana hima ya kuingia kutaka kuswali swala za faradhi, wana hima pia kuja kuswali Ijumaa.
Naam.
Kwa hivyo sisi hatuwezi kuingia katika wale tahawunan biha au kuingia katika wale ambao kwamba wameacha Ijumaa min ghairi dharuratin, pasina dharura.
Naam. Naam. Daruratin. Naam.
Sisi tumeata kwa sababu ya hili janga, kwa sababu ya kuogopa kuambukizana kama walivyotueleza madaktari na serikali inavyotueleza mara kwa mara kuwa tuepuke yani sehemu ambazo zina misongamano, na moja katika sehemu ambayo ina msongamano ni msikiti, kwa sababu tuswali salatu aljamaa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sisi hatuwezi kuingia katika wale wenye kupigwa muhuri au kuingia katika grupu la almunafiqun.
Na ukiangalia si wengi.